Mungu kuna watu amepanga awape neema ya ziada, anampa amtakaye. Sawa, sote tupo ndani ya Tanzania, sawa. Tunasema Tanzania hela hakuna hivi sasa, kazi ni ngumu, biashara haziendi, eh? Si wengine wanamlaumu mpaka mama. Ukimwona mtu anamlaumu mama kwamba sijui mama anaupiga mwingi, ukiona anamlaumu mama basi ujue ana matatizo ya akili. Sema mimi Tanzania sina hela, lakini Tanzania hela ipo. Mnalijua lakini ile humu ndani humu kuna watu wana jelo humu ndani, na kuna wengine hata buku hamna humu. Kweli si kweli? Sawa. Na kuna watu wengine humu tunasubiriana tupigane mzinga humu ndani. Siku nyingine mtu anakwenda kusali salatu jamaa, anakwenda anawahi pale kwa Sheikh Walid, Allahu yahfadhu min kulli sharri wa shirrir, kwamba nitaswali pale jamaa bana, nikimsikiliza Sheikh Mursalina adhana yake naona raha. Kumbe ameshajua kwamba kule kuna mtu ambaye akiswali kule atampiga, atamwandikia, atampiga mzinga. Au unasemaje Abedi? Anampiga mzinga kule. Sawa. Sasa Mungu anampa amtakae. Tumeelewana vizuri? Mungu anampa amtakae na anamnyima amtakae. Na ukitaka kujua hilo, angalia. Ukitaka kujua kwamba kuna watu Mungu alikuwa na sababu ya kutubana, angalia watu wanaoongoza kwa kelele barabarani kwa vipandwa, wote ni maskini, watu wa bodaboda. Hivi si mnasikia kelele za zile honi zao na yale madude waliyonunua kuyaweka yale nyuma? Hivi kuna sababu ya kuweka kitu cha kupasuka kama bastola? Ti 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 pa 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 ti, kuna sababu? Na kuulizeni, mnavisikia mvisikii? Mimi wakati nakuja darasani kutoka nyumbani pale, yani ni moyo unashtuka. Ti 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 ti, ni vitu ameweka tu. Sasa yule ana mkwala wa boda boda ili asikike. Je, yule jamaa akiwa na milioni 10 mfukoni itakuwaje? Aambia mimi nakupiga afu nakulipia na fine. Si ndio jeuri ya watu maskini wanavyokuwa hivyo? Sawa. Sasa Mwenyezi Mungu anampa amtakae, na ndio maana utaona mtu mwenye nazo, wale ambao Mungu amewafungulia, mpaka uonyeshwe bwana, unamjua fulani ndio huyo, anakuwa mtu wa kawaida kabisa. Lakini mtu akiwa na buku 10 tu, mwanangu Abedi, ay, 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 mtaa mzima wanajua kama ana hela, watu wanajua kama ana hela. Sawa. Sasa Mtume akamwambia hiyo ni dhalika fadlullah yutihi man yasha. Hadithi hii amepokea Imam Muslim katika Sahih Bukhari, ipo katika Sahih Bukhari kitabu Da'awat, babu dua ba'da salah, hadithi ya 270 272, na Imam Muslim katika kitabu Salah, babu istihbabu dhikri ba'da salat wa bayanu sifati, hadithi ya 595. Ndugu zangu, mnaona ile karatasi pale, mnaiona ile pale imebandikwa pale. Ingekuwa kuna pale tunaweza kuibandika, tungeiweka hapa ili tupate fundisho. Halafu kuna uradi mwingine ndugu zangu, nikufundisheni, wengi hatuujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ukishaswali salatul fajr, tahiyatu ya mwisho, ukishasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, vile vile ulivyokaa baada ya kusema astaghfirullah astaghfirullah allahumma anta salam, kisha unasema allahumma ajirni minan nar, allahumma ajirni minan nar, allahumma ajirni minan nar. Hivi mtu unapokuwa unahesabu hela, unaambia imamu, wewe hebu nisaidie kuhesabu hapo eti. Lakini kwenye dua unamtaka nani? Imamu. Lakini kwenye kuhesabu hela hapana. Basi mpaka mwezi wa Ramadhani kunuizwa na waitu na waitu, sauma ghadin sauma ghadin, ana adai ana adai, sijui shahr Ramadhan. Alhamdulillah. Na mwezi wa Ramadhani, maimam poleni zenu sana. Maimamu poleni sana. Mwezi wa Ramadhani imamu akichelewa tu, yani kuna watu wanakuwa wameshanyanyua mikono wanaambia, Maanake leo dua hakuna, hatunuii. Una miaka 50 hujajua kunuia Ramadhani. Sema ninanuia inshallah kesho kufunga Ramadhani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi tayari. Lakini sasa ndipo pale sasa ukitaka kunuizwa lazima nawe upigwe. Ndio maana utakuta vijijini kuna mashehe maalum wa kunuiza. Hiyo si mnajua hiyo? Na anakuwa na nyumba kama 10 ananuiza. Mwezi ukionekana tu huo, basi anatembea nyumba moja baada ya moja anakusanya kodi. Si amewanuiza? Na mnamlipa. Jamani, shekhe kaja, yule aliyetunuiza. Si nilikuwa naona na sisi nyumbani wakati tungali wadogo. Anakuja mtu, sawa, anakuja shekhe kabisa, na waitu mnakusanyika wote, na waitu wale wote walikuwa uani, sio shekhe amekuja, na waitu, na waitu. Yes, anadai, akimaliza huyo kaondoka. Alhamdulillah. Lakini jamani, nyiradi tunaziacha nyiradi. Yani inabidi sasa ni sijui tufanye nini ya Rab, mpaka hata kulala tumejisahau. Ukitaka kulala Muislamu, weka viganja vyako ukiwa kitandani hivi, soma bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kisha unasoma bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bil falaq mpaka mwisho. Kisha unasoma qul huwallahu mpaka mwisho, unapuliza hapa, unajipaka mwili mzima, unafanya hivyo mara tatu. Kisha unasoma Ayatul Kursi, unalalia ubavu wa kulia. Sawa. Waislamu tumekatazwa kulalia ubavu wa kushoto na tumekatazwa kulalia tumbo. Waislamu, unapolalia tumbo mwanangu, ibilisi anakaa mgongoni, anakukalia mgongoni, I don't know kwamba anafanya nini. Unajua ibilisi ana adabu, anakaa mgongoni. Na hata tunapovua nguo jamani, kuna uradi. Mnakumbuka nyinyi nishawafundisha mwenye mkuu uradi wa kuvua nguo. Unapokuwa unavua nguo unasema bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Soma tena tena. Yani uradi huo ukiusoma, sheitani au ni jini mkorofi hakusogelei. Lakini usipousoma wakati unavua nguo, mwanangu anakutachi kama smartphone, anakutachi tu. Sasa ndio maana wakati mwingine unaweza kuona unavua nguo ukajikuta unajikuna kuna tu namna hii, basi kumbe jamaa alikuwa anakutachi. Uradi huo unasomaje? Bismillahi alladhi, tena tena. Uradi huo na wakati wa kula au kunywa, bismillahir rahmanir rahim. Wakati wa kula au kunywa, bismillahir rahmanir rahim. Wakati wa kula au kunywa unasemaje? Usiposema bismillahi, wallahi unakula naye na unakunywa naye. Ndio maana wakati mwingine tunakula hatushibi, tunakula hatushibi. Na tatizo lote nini? Hatuwasikilizi mashehe wakatufundisha nyiradi. Hatuna muda, hatuna muda. Wewe angalia kama hii misikiti ilivyokuwa mikavu leo, kuna mechi huko. Wiki iliyopita na kwenda kuswali Manyema Maghrib, subhanallah, yani watu wamejaa mpaka barabarani, watu hawaogopi, wanapigiwa honi na magari na bodaboda, popo popo, watu wako hivi tu, watu wako hivi tu. Muislamu anapita na swala kwa sababu ya mpira, na huwezi ukakusanya swala kwa sababu ati uko mpirani, sio katika sababu za kisheria, haimo kabisa, haimo. Sawa. Kwa hiyo tunafundishwa kuleta nyiradi, ndugu zangu. Sasa hapa tunapata fundisho gani? Kushindana katika mambo mema. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, tushindane katika mambo mema. Mnaliona hili zulia limeanza kuchoka hili, limeletwa mwaka juzi hilo au miaka mitatu iliyopita, sawa, kabla ya corona. Tuliwahi kuzungumza hapa, jamani tunahitaji zulia, jamani tunahitaji zulia. Subhanallah, usiku mimi naletewa taarifa, shekhe, limemwagwa la msikiti mzima.
Jipya. Yani kuna watu wanamwambia Mungu lazima niende peponi. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, tushindane. Nilipokuwa hapa Jerusalem siku ya Alhamis, kuna mzee mmoja nimemkuta tena 2019 nilimkuta yule mzee, na hii 2023 nimemkuta Alhamis, ilitukuta pale. Yule mzee anakaa mlangoni hapa kwenye milango hapa, anakuwa na yale machupa makubwa, yanakuwa makubwa kama vile mna kahawa, mna chai na nini na tangawizi. Yani ukipita tu pale anakuambia unataka kahawa, chai. Ukichukua chai anakuambia sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi, unakunywa. Wewe ukitaka vikombe viwili, vitatu, vinne. Ni kwamba yule 2019 yule mzee nimemuona, na hii 2023 anakuwa na mwanae pale, yeye kahawa tu anaonyesha watu na chai, kitu kidogo sana, lakini kina kheri. Ukienda hapa msikiti wa mwenye mkuu ana hapa Manyema, mmepata kusali magharibi pale siku ya Alhamis kwa mkia Ijumaa. Wewe jaribu hili Alhamis kwa mkia Ijumaa, kuna jamaa pale anasimama pale dukani kwa Ashraf na Ibn Hazmi, dua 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 dua, kikombe niachie, ndio maneno yake, dua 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 dua, kahawa, tangawizi, wewe unakunywa bure. Ina maana kuna mtu ametoa sadaka. Kwa hiyo tujenge tabia ndugu zangu, sadaka ni dawa, sadaka ina baraka, sadaka inaondoa adhabu ya kaburi, sadaka inaondoa joto la kaburi, sadaka. Na kwa sababu ina fadhila nyingi sana sadaka, ndio maana unapozungumza sadaka msikitini watu wanakukaukia macho namna, wanakuangalia namna. Sasa Sheikh shaanza kuomba yeye mwenyewe hapo anaomba, kumbe ni sadaka. Tutoe sadaka ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, Allah atupe afya njema. Kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah awape afya njema. Kuna wengine wapo majumbani, Allah awape afya njema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu wale ambao wanafanya khairat mbalimbali, wanamume kwa wanawake, Mwenyezi Mungu awape afya njema, awabarikie katika biashara zao, awafungulie biashara zao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awaweke sana watu hawa waendelee kufanya khairat, sababu kuna watu wana dhiki, wana shida, lakini wao waendelee kuwepo. Allah awaweke ili waendelee kufanya khairat. Ya Rabbul Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.